Habahangaikaki. Kazi yabo ni kukia na basha vala makravati, anakuya tu naye ati bo, na mimi niko candidat député. Vitu saa vile ndio wanapendaka. Ngile haiko ndio vision yetu shie. Niko coordonnateur wa GERPEGRICO, Jeunesse engagée à la recherche de la paix et l'agriculture au Congo. Kitu ya kwanza tunatumikishaka ni kutafuta amani ikuye kwetu. Ifo salama kwanza inakuya pale. Kitu ya pili tunafanyaka ni kuangalia kama mumufuko munaweza enda kitu. Na kitu yenye ilienda mumufuko mimi nazoea kuambia wale wananiita. Haizuru kama ilitoka mlishota wese, kama mlishota nini ile unakia nazo tu na nilala. Nini haizuru ulifanya me ulifanya kazi pour que ufikie kwenye unaweza fikia. Alors, niko hapa ça fait quelque temps tuko nafuatilia projet ya jeunesse mu agriculture, tuko nalima mashamba. Andaoro ya kulima mashamba tunatumikaka na watu kuwafundisha makazi za mikono. Donc mtu anaweza tumika bulo. Mimi nazoea baba vuta bangi juu mimi natumika na baba kaya mene mbutembo. Mimi naambia nikinyie kumbe mtu unakuwa nuko na kakazi kwenye ulitoka porque uweze kuenda uza hata tije moya au bule moya mu kichaka. Mena sasa unaweza kuwa na haona na kwenye unaweza tosha na ile ya bule. Sasa una perdre, si ndio? Kumbe unakuwa nuko tuna kwenye niko na bulango mie, mimi nabosaka. Mimi kubosea yangu nikishazua, ndio mimi naenda fanya vyenye mimi naweza faa. C'est-à-dire que ile mavitu mimi niko na besoin yenu sai. Na mimi nazoea kusema hakuna mtu mwenye anazala mtoto, oui. Très bien. Hakuna mtu mwenye anazalaka mtoto na anapenda mtoto wake akuwe ovyo ovyo. Kila mzazi mwenye anazalaka mtoto, kila mzazi mwenye anazalaka mtoto anapenda mtoto wake akuwe bien. Ndio alenga. Ndio souci ya kila mzazi. Maana kama leo tunakuwa sie wote gisi tuko leo, ni juu tulikuwa na watu wenye walitubebaka, wanatuonesha manjia zenye ziko sawa. Na ile ile wenye walituoneshaka shi wengine tuko na besoin na shi tuioneshe wengine na wengine wafe nini? Wapone. Alors, tuko hapa juu ya kuangalia kama tunaweza encadrer jeunesse munjia ya GERPEGRICO muhima kazi kidogo kidogo yenye halionekana. Donc tunafanya kazi. Tunatafutiana hema kopo. Donc mimi sasa niko na kopo, mimi na branche huyu, mimi na branche huyu, mimi na branche huyu. De façon que shie wote kama tulipata 10,000 francs inatuzunguruka kwa shie wote. Kama tulipata 20,000 francs inatuzunguruka kwa shie wote. Bon, kama ni kusema donc il faut être d'abord kutumika na sie kuingia mu équipe yetu, il faut ukuwe mtu mwenye uko prêt à tout travail. Kila kazi yenye ilikuwa ukuwe unaweza itumika. Kuko leo ma opportunité za mabarabara, hii barabara yenye unatoka Butembo nani Goma. Bako naitumika na société moja hivi ya Bahindi biko natumika kule a partir ya Uganda. Ile yote ni ma opportunité. Mais tunaweza kosa na mtu mwenye anaweza tusemea mvile yote. Juu na hatuna watu wa kutusemea. Kuko mwenye yeye haezi pata na wakumbrashe, hana ndugu yake Kinshasa, sasa vingine sisi wanakuwa kanisa muita tu utakuwa na goropa biro ya ministre, utakuwa goropa biro ya ministre gani? Sasa mwana huko sasa mimi hakuna mtu anaweza kuita juu yako. Maana kama hatuungane na hatutapata kitu. Na ndio maana mimi nasema tulikuwa nasema tujua. Aro tunataka créer hapa équipe. Juu nilikuwa naongea na watu fulani fulani hapa Mulubero. Ile équipe wanakuwa kama tuko na makazi wanaweza tuita. Mbo tuko na kazi fulani. Sisi tunavala magodio kama haziko tunavala maviatu tuzituko nazo. Tunaingia kule. Tunatumika. Tukishatumika tunaganya kalikuta wenye walitumika wanagawanya kale kafranga. Eske tukatumika vile na tumetumika mbaya?
Tunatumika bien.
Ndio kosa na tumetumika bien. At least il faut kila mtu anapanga programme, unakuwa na projet. Tunatumikaka na watu unakuwa na projet na wewe nikipata taka 50 bale yangu mimi naweza faa hichi. Hapana kukua hatutumikake na mtu kisha kwa barabara tunakuona tuko mtu bandi tunamuita naona grata. Ule mtu tukiona huyu yeye hana hata projet kutu gramu levi, hana hata orientation kichwa yake. Pale hatutenda na wewe. Mais tukaona keno mtu iko na vision, iko na besoin uze hata makuku yake, iko na besoin uze mkuru, iko na besoin uze mambuzi, iko na besoin kuwe mtu auze hata kitanda bie, auze matela bie. Ile mavitu tunakuwa akompanya mpaka vile vitu uvipate. Ndio unaweza travailler ti sasa una travailler, napenda niuze kitanda ya bie. Okay. Unaona watu wanatumika.